Hii ni Weekend Spotlight ndani ya IAA TV. Mimi naitwa Sofia Mwilawa, niko na mchambuzi wangu Josephat Maira. Kama ilivyoada ni kuja kuangazia mechi za kibabe kweli kweli ambazo tuliweza kuzishuhudia kuanzia tarehe 24 Ijumaa mpaka jana Jumapili. Mechi zimepigwa nyingi kweli kweli, lakini kwa siku ya leo tunaangazia mechi kati ya CR Belouizdad ya pale mjini Alger nchini Algeria, lakini pia mechi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa wakikipiga na ASEC Mimosas. Mechi zilitamatika na matokeo tayari tunayo, lakini kubwa zaidi ni kuweza kuangalia performance za timu zote mbili na hiki ambacho waliweza kukivuna. Josephat, hope uko poa, kila kitu kiko safi.
Yes, nipo fresh kabisa, kila kitu kiko sawa.
Weekend ilikuwaje?
Ah, Mungu ana bless.
Barani Ulaya na imani pia una timu yako pale, mshabiki wa Manchester United.
Yeah, Manchester United. Yes.
Ndani ya siku mbili hizi najua mtavimba sana mashabiki wa Manchester United.
Yeah, jana tumefunga goli bora la msimu huu, yaani tumeumaliza kabisa msimu.
Maneno ya ishara.
Ndo kawaida yetu.
Sawa. Tuliweza kushuhudia mtanange kati ya CR Belouizdad pale nchini Algeria dhidi ya wananchi Young Africans, na mchezo uliweza kutamatika kwa wananchi kupokea kichapo cha bao 3-0.
Yeah, Young Africans. Yes.
Yes, karata yao ya kwanza ikiwa imeanza hivyo, na ni mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba katika hatua hii ya makundi wanapata tiketi ya kwenda kwenye robo finali klabu bingwa barani Afrika. Mchezo tuliutazama dakika 90.
Yeah.
Jicho lako la uchambuzi liliona kipi kwenye mechi ile?
Ah, ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri kwa pande zote mbili. Young Africans wakifanikiwa kudominate game kwa kiasi kikubwa, lakini at the end of the game wakapoteza. Wao walimiliki mpira, wenzao wakamiliki matokeo.
Wao walimiliki mpira, wenzao wakamiliki matokeo.
Wakamiliki matokeo.
Na kwenye possession hapo ni kwamba wao walikuwa mbele ukiangalia kwenye kila kitu, umiliki wa mpira, pass accuracy na vitu kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku wakaweza kuambulia bao 3-0.
Yeah.
Nimeweza kushuhudia pia kwenye michezo ya hivi karibuni timu ambayo inamiliki mpira ni kama mbinu imekuja kwamba timu tunaiacha timu imiliki mpira, lakini mwisho wa siku sisi tunacheza objective football na tunahakikisha kwamba tunaweza kupata matokeo.
Yes.
Ndivyo walivyofanya pia CR Belouizdad.
Yeah, ukiangalia nature ya mataifa mengi ya Kiarabu, namna ambavyo wanacheza, kama wakikutana maybe na opponent ambaye anapenda sana kumiliki mpira, wao hawanaga mambo mengi, wanakuacha upossess mpira, lakini wao kuna vitu ambavyo wanajua kabisa watavifanya waweze kupata matokeo. Kwa hiyo Belouizdad waliwaacha Yanga wakapossess mpira and then wao wakatumia sasa makosa ya Yanga ya kiulinzi kwenye transition wanapopoteza mpira na kufanikiwa kupata matokeo ya goli 3. Ukiangalia goli la pili na goli la tatu ni magoli ambayo yamefungwa kwa counter attack. So yeah, Yanga alipossess mpira at the end of the game akapoteza.
Kupoteza kwake, kufeli kwake, kushindwa kupata alama 3 ugenini kulitokana na nini?
Nahisi ni namna ambavyo kocha aliamua kui approach game, kwa sababu katika soka la Kiafrika Afrika unapokuwa umeenda kucheza maybe away, kuna namna ambavyo unatakiwa ui approach game. Sawa? Tumeshuhudia hata mataifa mengi ya Kiarabu timu zao Ahli maybe unapomuona Wydad labda kwenye game za away wanakuwa hawana mambo mengi sana, wanakuachia wewe upossess mpira and then wao watakushambulia labda kwenye counter attack na wanaweza wakafanikiwa maybe kupata goli au sare, lakini wamekuwa wakihitaji point yoyote away kwa sababu ina thamani kubwa sana. So wao kwenye game za away wakipata maybe sare au ushindi kwa bahati mbaya inakuwa ni nzuri zaidi, lakini kwa namna ambavyo Yanga ali approach game haikuwa sahihi kwa upande wangu, na kupoteza kwake amestahili kupoteza kwa sababu game ya away huwezi kuapproach vile.
Alitakiwa ingiaje?
Kimsingi kabisa nahisi alitakiwa aingie kwa kujilinda, yaani amwachie mpira Belouizdad acheze and then yeye akae nyuma kwenye mid block and then labda ashambulie kwa counter attack, lakini kwa namna ambavyo aliamua kupishana nao ilikuwa ni ngumu kwa sababu walifanikiwa kuzuia vizuri pia. Yeah, that's why Yanga hakufanikiwa kupata goli lolote.
Hapo kwenye kuamua kuwazuia, yani Yanga wakae nyuma wawe kama underdog kwenye mechi, Hicho kitu hatukukiona, lakini pira pia Gamondi tuliliona walikuwa wanacheza.
Yes. Yeah. Yeah.
Yaani confidence ambayo walikuwa wanacheza pale Yanga unaweza ukasema wako kwa Mkapa.
Yes.
Na natamani tuzungumze eneo lao la ushambuliaji kwa sababu kufika katika eneo la mwisho la mpinzani walikuwa wanafika.
Yeah. Yes.
Yes. Shida ipo wapi pale kwenye eneo la ushambuliaji mpaka wakashindwa kupata nafasi ya kuscore?
Walifanikiwa kufika mara nyingi, lakini kitu ambacho kiliwazuia kupata magoli nahisi ni ubora wa kuzuia wa CR Belouizdad, kwa sababu ulikuwa ukiangalia walikuwa na takriban kama wachezaji 8 kwenye box lao, so walifanikiwa kuziba mianya yote, kwa sababu tunaona kwa mfano Max Nzengeli, Aziz Ki pamoja na Pacome. Ukiangalia aliyekuwa na operate sana kwenye ile eneo ni Pacome Zouzoua. Max Nzengeli pamoja na Aziz Ki ni kama walipotezwa hivi, na hii ni kutokana na Belouizdad kufanya pressing ya hali ya juu, lakini pia kuziba ile mianya ambayo wangeweza kuitumia maybe kupata half space na kutengeneza nafasi. Ndio kitu ambacho Belouizdad walifanikiwa zaidi kuweza kuwazuia Yanga.
Kuna clear chances ambazo ziliweza kutengenezwa, lakini moja naikumbuka ilikuwa ni ya kwake Clement Mzize dhidi ya golikipa, ambayo wananchi popote pale walipokuwepo walikuwa wanajua ile lazima ingie nyavuni.
Yeah. Yes.
Kitu gani ambacho kilikosekana pale kwa Clement mpaka anashindwa kuconvert ile nafasi kuwa goli?
Nahisi ni timing nzuri ya goalkeeper pia. Yeah, lakini uzoefu pia. Clement Mzize bado kwenye game za kimataifa anaonekana kukosa uzoefu. So tuzidi kumpa nafasi kwenye games ambayo anaweza kafanya vizuri zaidi, lakini ni ubora wa CR Belouizdad pamoja na timing nzuri ya goalkeeper iliweza kuzuia wasipate goli katika ile nafasi.
Mashabiki pamoja na wachezaji, lakini pia hata wapenzi wa soka hapa Bongo wanaamini kwamba Yanga ni timu bora, na hii ni kutokana na takwimu ambazo walimaliza nazo msimu uliopita, lakini hata sasa hivi namna ambavyo wameanza kwenye ligi ya ndani ni mechi moja tu ambayo wamepoteza dhidi ya Ihefu.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Yeah, sasa ukiangalia hivyo na hizo takwimu ambazo zipo, Yanga walikuwa na ndoto ya kufika hatua ya makundi, kuvunja ule mwiko takriban miaka 25 hawajaingia makundi na wameanza hivi.
Yeah. 25, yes.
Hii inaashiria nini kwenye mechi ambazo zinasalia?
Yeah.
Na remind you kwamba mechi inayofuata anaenda kukutana na Ahly.
Sasa kwa sababu amepoteza game ya kwanza, inatakiwa hizi game za nyumbani na game zifuatazo za ugenini aweze kuziapproach vizuri ili aweze kuvuna point. Ukiangalia ana game tatu za nyumbani, ana Ahly, ana Medeama, lakini pia ana Belouizdad pia atakuja kwa Mkapa.
Yeah, lazima walipie.
So akifanikiwa kushinda game tatu zote nyumbani and then akienda labda kutafuta sare ugenini maybe kwa Ahly au kwa Medeama, anaweza aka qualify.
Moja kati ya kitu ambacho pia mashabiki hawakuwa wamekitarajia sana ni kumuona Metacha Mnata akiwa ndani ya milingoti miwili na Diarra akiwa yuko bench.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Kuna kitu chochote kilipungua kwa Metacha kuanza ndani ya kikosi na Diarra akiwa nje?
Yeah, vitu vingi sana vilipungua kwa sababu tumezoea Yanga wakianza na Diarra kwenye build up, anawasaidia sana wale mabeki pamoja na viungo kwenye kuanzisha mashambulizi. Diarra ni kipa mwenye footwork nzuri, anaweza kupiga pasi maybe ya mita 35 40 kwa forward na ikafika.
Na ikafika.
Yeah, so nahisi kitu ambacho Yanga walikimiss kutoka kwa Diarra ni ule msaada wake kwenye kufanya build up, kwa sababu ukimwangalia Metacha hana footwork nzuri kwa kweli. Na ukiangalia nature ya mpira wa kisasa sasa hivi timu nyingi zinatumia a ball playing goalkeeper. Tunaona kina Andre Onana, kina Ederson, kina Alisson Becker wako vizuri sana miguuni. Na ukiangalia pia Gamondi ni muumini wa soka la kisasa. Kwa hivyo kumkosa Diarra nahisi pia ilichangia au kupoteza mchezo ule.
Wanasema pia overconfidence ambayo waliingia nayo wananchi inaweza ikawa ni sababu ya wao kupoteza mchezo ule.
Yeah. Yeah, kwa sababu Gamondi ni kama anaamini kwa squad yake ambayo yuko nayo kwamba anaweza kupata matokeo kwenye uwanja wowote ule. Unaona? Sasa na ndio kitu ambacho kiliwakosti kwa sababu waliamini kwa ubora wa kikosi walichonacho wangeweza kupata matokeo. Lakini kama nilivyosema, hizi game za away zina namna yake ya kuzicheza. Yaani huwezi kucheza away kama uko nyumbani, utafungwa tu. Yeah.
Yes, lakini pia tukiachana na wananchi Young Africans, kulichezwa pia mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la Benjamin Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam, na tuliwaona Simba ambao sio wale Simba ambao tumekuwa tukiwaona kwamba Simba waga tunasema kwamba Simba wa kwenye ligi kuu, ligi ya ndani ni tofauti na Simba wa kimataifa.
Tofauti na Simba kimataifa.
Hilo uliliona kwenye mechi ya jana?
Kwa mchezo wa juzi Simba hawakuwa na performance nzuri kiujumla kabisa, hawakuwa na performance nzuri na walistahili kupata hiyo point moja kutokana na kile ambacho walikifanya uwanjani.
Yeah, juzi. Lakini kwa game ilivyoanza, approach yao unaonaje?
Yes.
Dakika 45 za kwanza, namna ambavyo waliingia kwenye mechi ile dhidi ya ASEC Mimosas.
Approach ya game ilikuwa ni nzuri, lakini kuna makosa madogo madogo ambayo yalikuwa yanajitokeza. Kwa mfano ukiangalia squad ya Simba waliamua kuanza na Che Malone kama namba 6 pale katikati, si ndio?
Namba 6 kiungo.
Yeah. And then Mzamiru na Ngoma kama namba 8 wawili juu yake. Lakini kiuhalisia kabisa Che Malone jukumu ambalo alitumwa uwanjani alifanikisha kwa asilimia zote, kwa sababu nahisi kazi yake kubwa ilikuwa ni kufanya interceptions kwa wale mamidfielder wa ASEC Mimosas ili backline yao isifikiwe kirahisi. Sawa. Na ukiangalia kwa dakika zote ambazo Che Malone alikuwa uwanjani, backline ya Simba ilifikiwa kwa asilimia ndogo sana. Lakini baada ya kutoka ni kama sasa katikati pale kama kukapwaya hivi. Viungo walioingia walishindwa kuwazuia na kufanya kazi ambayo alikuwa anafanya Che Malone. Ndio maana kuanzia dakika ya 60 ukaona kama Simba wakaelemewa na mzigo mkubwa sana, ikabidi sasa wazuie kwa kubutua, waanze kucheza bila plan. Na ndio kitu ambacho kiliwakosti, kwa sababu unapozuia unabutua, maybe unampatia mpinzani tena nafasi ya kuanza kupanga mashambulizi, akushambulie tena. So ndio kitu ambacho kiliwakosti Simba. Lakini pia Ngoma kumchezesha kama midfielder wa juu, nahisi hakuwa na game nzuri, hakuoperate vizuri. Wengi tumemzoea Fabrice Ngoma akicheza juu ya backline yake, sawa? Kwa maana wanapoanza build up anashuka chini kuchukua mipira na kuunganisha kiungo cha chini na cha juu. Na ndo amekuwa akionekana kuwa na game nzuri. Kwa mfano, huwezi kuniambia mechi ambayo msimu Fabrice Ngoma hajacheza katika ubora wake ni ipi, huwezi kuipata. Lakini kwenye game ya juzi ameonekana kuwa na performance ya chini sana, ni kutokana na nafasi ambayo alichezeshwa siku hiyo. Yeah.
Tuzungumzie namna ambavyo kinda huyu Israel Patrick Mwenda alianza kwa mara ya ngapi hii anamkalisha benchi Shomari Kapombe.
Yes. Kapombe. Yeah.
Performance yake kwa mechi umeionaje?
Yeah, alikuwa na performance nzuri, sio kwamba alikuwa na performance mbaya. Aliperform vizuri kwenye kuzuia na japokuwa kwenye kushambulia hakutengeneza nafasi nyingi, maybe kupiga cross kama ambavyo tumemzoea Shomari Kapombe, lakini alikuwa na performance nzuri. So ni issue tu ya kuendelea kuaminiwa na kupewa game time, atazidi kufanya vizuri kwenye games zinazokuja.
Kwa matokeo haya ambayo Simba wameyapata dhidi ya ASEC Mimosas, kwa Simba hii ambayo tumeizoea kuona inafika robo finali, tutarajie hilo pia kwa msimu huu?
Yeah, nafasi bado wanayo kwa sababu kwenye points 18 za group stage wamebakiza points 15. So nafasi bado wanayo. Tunakumbuka last season alianza pia vibaya, alipoteza game dhidi ya Horoya away, akapoteza pia game dhidi ya Raja Casablanca hapa kwa Mkapa, yes.
Kwa Mkapa.
Lakini bado kwenye games zilizofuata alihitaji mechi tatu tu za kucheza kwa spirit na kwa upambanaji zaidi na kwa objective, Akafanikiwa kupata point 9, akaenda robo finali. So kwa namna ambavyo mechi zimebakia, bado nafasi anayo ya kuweza kusonga mbele katika hatua ya robo finali. Ni kuboresha tu yale mapungufu yao. Yeah, nahisi mwalimu Benchika pia atakuja atafanya kazi yake vizuri. Bado Simba ana chance ya kwenda robo finali.
Tumgusie huyo huyo Benchika.
Yes.
Wamemtambulisha kama kocha wao rasmi na amechukua mikoba ya Robertinho Oliveira.
Yeah. Robertinho, yes.
Yes, lakini ukiangalia historia yake unaona ni chaguo sahihi la kocha huyo kutoa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kulingana na performance ambayo iko, lakini pia ina wachezaji ambao wako ndani ya kikosi hicho.
Yeah, nahisi ni mwalimu sahihi kwa Simba kwa sababu ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika. Ukiangalia amekuwa kwenye kazi ya kocha tangu mwaka 99. So na amefanikiwa kupita kwenye vilabu 24 tofauti ndani ya career yake ya ukocha. Ni kocha ambaye ana profile kubwa in short, lakini pia ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika. Ukiangalia last season ameshinda Confederations akiwa na USM Alger, ameshinda pia Super Cup akimfunga Al Ahly. Lakini pia kwenye career yake ashawahi kushinda ligi ya Algeria. So amepita kwenye vilabu vingi vya Kiafrika, anaofahamu vizuri mpira wa Kiafrika. Amepita Raja Casablanca, amepita Club Africain, amepita MC Alger, amepita pia Belouizdad, amepita Berkane. So mimi nahisi ni chaguo sahihi. Cha msingi tu mashabiki wamwache afanye kazi yake, wasimtie pressure kama pressure ambayo waliingia nao kwa Robertinho kwamba anamtoaje Chama sijui na nini.
Na hapo ndo kwenye pressure.
Wamwache Benchika afanye kazi yake.
Unajua mashabiki wanachotaka ni kwamba kocha anaingia, baada ya muda mfupi waanze kuona impact yake. Na ndio maana wakishindwa kukiona hicho ndani ya muda mfupi wanataka kocha aondoke.
Yeah, na ndo nature ya mashabiki wengi wa Kitanzania tuseme, kwa sababu mashabiki wengi wamekuwa yani wao wanataka furaha muda wote. Wanaamini kwamba wao yani ndo wana haki ya kushinda tu kila mechi. So nahisi kwa mwalimu anayekuja sio kwamba akija ndani ya muda mfupi tu ataweza kufanya vitu ambavyo wanavitaka, maybe waanze kupata matokeo, acheze mpira mkubwa, kwa sababu ni process.
Kudeliver.
Anahitajika afike, azoe wachezaji, introduce falsafa zake, maybe zinaweza zikaanza kuwork. So tumpe muda labda miezi miwili mitatu na kuendelea, anaweza akafanya vizuri. Ni mwalimu mzuri, so tusubiri kuona atakachokifanya.
Sawa, ni mwalimu mzuri, ndivyo ambavyo amezungumza hivyo Josephat Maira. Lakini kama ambavyo nimekujuza hapo awali kwamba mechi zilikuwa nyingi, sio tu kwa barani Afrika lakini pia barani Ulaya. Sasa kwa nukta hiyo, muda sio mfupi na mkaribishe mwenzangu Ombeni Kifumu ambaye atakuja kuendelea pia kuzungumza na Bwana Maira hapa kuhusiana na yale ambayo yamejiri kwenye michuano ligi mbalimbali za kule barani Afrika.